Swahili Villa Online TV imemtembelea Shaidi Misembo hapa, ni Columbia Northeast, yani Columbia ya kaskazini mashariki hapa katika state ya South Carolina. Kwanza nimkaribishe Shaidi Misembo, karibu katika kipindi chetu cha American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.
Asante sana.
Jitambulishe, umetoka wapi na wewe ni mkazi, ulizaliwa wapi kwanza?
Mimi nimetoka Tanzania.
Ndio,
Nimezaliwa Tanzania mwaka 81.
mwaka 81 umezaliwa Tanzania. Na wazazi wako wanatoka wapi?
Baba wazazi wangu walikuwa wanaishi Tanzania walikuwa Tanzania wenye asili ya Kongo. Baada ya maisha kuwa magumu, wakaamua kurudi Kongo waende kutafuta pato, na huko ndo walipo toka Tanzania tukaanza kuishi Kongo kama Wakongomani.
Okay. Kwa hiyo sasa wazazi wako walihamia Tanzania, walihamia sehemu gani Tanzania?
Walienda yani baada ya mimi nilizaliwa 83 mwezi Januari tarehe 15.
Ndio.
87 wakahamia Jamhuri ya Watu wa Zaire.
DRC ambayo sasa hivi inajulikana kama ni DRC. Sasa ulizaliwa sehemu gani pale Tanzania?
Kigoma.
Ulizaliwa Kigoma. Uliishi katika kambi gani Kigoma pale?
Kambi ya Nyarugusu.
Nyarugusu. Asante sana. Kwa sasa wazazi wako walitoka DRC Congo wakaja Nyarugusu pale. Pale Nyarugusu wewe uliishi miaka mingapi pale katika kambi za wakimbizi Nyarugusu?
Nyarugusu nimeishi miaka 20.
Miaka 20. Na unataka kutuambia kwamba uliishi miaka 20 katika kambi ya Nyarugusu na sasa hivi uko katika taifa kubwa sana hapa Marekani. Ulifika fika vipi hapa Marekani?
Ilikuwa fursa Anthony Guterres alifika Nyarugusu akawaambia Umoja wa Mataifa watu wawasaidie wakimbizi ambao wamehangaika sana katika masuala ya vita.
Ndio. Sasa ndio
Nchi ambazo zinaendelea atakuja kuzishawishi ili zichukue hiyo fursa, ichukue wakimbizi.
sawa sawa. Vizuri sana. Sasa uko hapa Columbia na uko kwa muda gani toka utoke katika kambi ya Nyarugusu pale Kigoma Tanzania?
Columbia na miaka 4.5 sasa.
Una miaka 4.5. Maisha kwa ujumla unayonaje hapa Columbia?
Columbia maisha kwa ujumla yako mazuri, inategemeana na maisha ni kazi.
Ni kazi, maisha ni kazi, maisha ni mazuri hapa Columbia. Kwa hiyo sasa hivi umefika hapa Columbia si zaidi ya miaka 4 unafanya kazi. Kuna kazi za hapa na pale, naona una familia yako sasa hivi umekaa katika nyumba ambayo tutaionyesha baada ya kipindi hiki kumaliza mazungumzo kati ya Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, ni kwamba maisha unayaonaje hapa Columbia, South Carolina?
Maisha hapa South Carolina ni mazuri, sio mabaya. Mimi nina nguvu zangu. Nina nguvu zangu ninatumika, maisha ni mazuri.
Ndio, maisha ni mazuri. Naona na mtoto ndo amekuja hapa. Mtoto wako ana miaka mingapi mtoto wako?
Mtoto ana miaka 2, ana miaka karibuni 3 sasa, miaka 2.5.
Na miaka 3.
Akieneza tarehe 25 anaeneza miaka 3.
Anaeneza miaka 3. Sawa sawa. Sasa naona umenunua nyumba sasa hivi. Una miaka mingapi toka ununue nyumba hapa?
Sasa hivi tangu ninunue nyumba nataka kueneza mwaka sasa, sababu nyumba nimeikabidhiwa mwezi wa pili mwaka jana 2020.
Ndio, nyumba umenunua mwaka jana. Haya. Sasa unaweza kutuambia vipi tofauti ya maisha kule Nyarugusu na hapa Columbia sasa hivi?
Nyarugusu tofauti wa kule nchi, ukiwa mkimbizi kama Tanzania hawaruhusu kwanza mkimbizi kutoka nje ya kambi.
Mkimbizi, nyinyi mlivyokuwa pale miaka 20 mlikuwa mruhusiwi kutoka nje ya kambi
Yaani kutoka nje ya kambi mpaka uwe na kibali. Sasa bila kibali utafungwa miezi 6.
miezi 6. Unawaambia nini wahusika kuhusiana na Na tena kuwaweka katika mazingira ambayo ya wakimbizi kutokuweza kutoka kambini na kwenda labda kufanya shughuli mbalimbali ili kujipatia kipato chao. Unawaambia nini, wafanye nini ili kurekebisha baadhi ya hizo taratibu na kanuni na sheria?
Hizo sheria kwanza, Watanzania wanaona mkimbizi ni jambazi.
Kivipi tena mkimbizi ni jambazi?
Yaani mkimbizi hawezi kuwaambia chochote wala hawezi kuleta kitu chochote kile cha maendeleo.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutafikisha ujumbe huu kwamba labda wajaribu kurekebisha baadhi ya sheria ambazo zitawaruhusu wakimbizi wanaotoka upande labda wa DRC Congo, Burundi au Rwanda na sehemu zingine zozote katika kambi za Nyarugusu ili kuweza kupata niseme tu ni kuseme kupata vibali vya kufanya kazi ili kujitengenezea kipato na kuendeleza maisha yao. Sasa kwa kumalizia tu, hebu tuambie unaonaje hali ya niseme tu mwenendo wako katika siku labda za baadaye, unaweza ukafikia wapi hapo ulipo Marekani?
Marekani kwa kweli ni kumwomba Mungu akupe nguvu. Akikupa nguvu, chochote kile ambacho unachotaka utaweza.
Je, na kule Nyarugusu unawafikishia ujumbe gani kuhusiana na mwendeleo wa maisha yako hapa katika taifa kubwa la hapa Marekani?
Maisha yangu sasa hivi si mabaya sana kama nilivyokuwa zamani.
Ndiyo, ndio.
Maisha yangu ikiwa nina nguvu nitapata kazi kulingana na nguvu zangu.
Huyu ni Shaidi Misembo ambaye katika zaidi ya miaka niseme tu 20 iliyopita alikuwa akiishi katika kambi za Nyarugusu pale katika mkoa wa Kigoma, Tanzania, na sasa hivi yupo hapa Columbia, South Carolina, na nimemtembelea mimi ni Patrick Nigula, nimemtembelea katika makazi yake mapya hapa katika Columbia Northeast, na ameweza kujinunulia nyumba na si muda mrefu sana toka aanze kuishi hapa Marekani na kupata kazi, na hii inaonyesha tu ya kwamba amepiga hatua kubwa sana za maendeleo katika maisha yake. Hii ni nyumba yake unaoiona hapa na tunaionyesha tu hapa taratibu kabisa, na vile vile ameweza kujipatia usafiri kama unavyoona hapo nje ya garaji yake. Ni Shaidi Misembo. Kama nilivyozungumza katika mahojiano yetu ni kwamba miaka iliyopita zaidi ya 20 alikuwa katika kambi ya Nyarugusu na sasa hivi anaishi na majirani zake katika niseme tu amani na utulivu hapa Columbia, South Carolina, Northeast. Huyu ni yule yule tu Patrick Nigula wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Kwa hiyo tunaombeni msubscribe na mshare na vile vile mlike katika channel yetu ya YouTube channel ambayo inawaleteni taarifa hizi muhimu kabisa za kimaendeleo ya watu. Sasa hivi Shaidi Misembo ana uhuru wake wa kutafuta kazi, ana haki zake na anapata maendeleo yake ya kibinafsi pamoja na familia yake na mke wake hapa Columbia, South Carolina.